Tukisalia katika muktadha huo huo, licha ya Rais William Samoei Ruto kutangaza kuwa yuko tayari kushiriki mazungumzo na vijana wanaoandamana nchini kupitia njia zozote ambazo huenda zikafanikisha mazungumzo hayo, waandamanaji bado wanajitokeza barabarani kumshinikiza Rais William Ruto ang'atuke madarakani, kando na ilivyokuwa ajenda ya maandamano yaliyopita ambapo waandamanaji walikuwa wakimshinikiza rais kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, hayo yote yalitendeka katika kaunti ya Nairobi na pale tunaye mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi.
Hivi ndivyo hali ya usalama ilivyokuwa nje ya majengo ya bunge na katika barabara ya City Hall Way, barabara ambayo inapita katikati ya afisi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na mahakama ya upeo yani Supreme Court jijini Nairobi kabla ya maandamano kuanza.
361 injuries, 627 arrests. Those arrests were short-lived. People were
Wakenya wakitilia shaka usemi wa Rais William Ruto kuhusiana na hoja yake kutaka kuandaa mazungumzo na viongozi wa vuguvugu la Gen Z, yani kundi la vijana wanaoendeleza maandamano kote nchini.
It is because from the look of things, it is not clear whether the president is of goodwill or is just trying to get to know who exactly is the leader so that the person is apprehended.
Mwendo wa saa 6 adhuhuri, vijana hao walijitokeza kwenye barabara za Tom Mboya na Moi Avenue jijini Nairobi kwa kuimba nyimbo za kusema "Ruto must go." Licha ya vijana hao kuwa wamebeba fulaga za taifa hili, maafisa wa usalama hawakusita kuwarushia vitoza machozi kwa nia ya kuwatawanya vijana hao. Katika makabiliano hayo kwenye barabara ya Tom Mboya, waandamanaji walianza kuteketeza vitu mbalimbali zikiwemo gurudumu za magari na kuwarushia mawe maafisa wa usalama. Bila ya kuwa na uoga wowote, waandamanaji waliendelea kuzibeba bendera za Kenya kuonyesha ishara ya kuwa wanapigania ukombozi wa taifa hili. Katika maandamano hayo, mwanahabari wa runinga ya K24 TV Joel Chacha aliweza kujeruhiwa baada ya kugongwa na kanista ya kitoza machozi kilichorushwa na maafisa wa usalama kuwatawanya waandamanaji.
There's a room here. There's a room here for that. Eh?
Katika maandamano hayo, maafisa wa polisi pia walikuwa walengwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana, hali iliyosababisha maafisa wa Recce Squad kuletwa ili kuwatafuta watu waliokuwa wamejificha kwenye jumba la Jesus Celebration Center.
Kwenye barabara ya Moi Avenue, waandamanaji waliweza kufunga barabara na majeneza yaliyowekwa katikati ya barabara hiyo karibu na Jeevanjee, majeneza hayo yakifunikwa rembela za Kenya.
Inside moshi. Tear gas.
Viongozi wa Azimio walilaani visa vya mauaji dhidi ya vijana wa vuguvugu la Gen Z ambayo yanadaiwa kusababishwa na maafisa wanaolinda usalama wakati wa maandamano.
That it is time for all of us in the political leadership to begin to listen. Listen to what the people are saying and not to our own voices. The young people have spoken in plain language that should be clear to everyone. Let's not be vague. Let's just do what the young people are telling the government to do. Number two, we consider this to be Kenya's last best chance. The youth have given our country our last best chance. We either seize it and swim with it by implementing all their demands, or we ignore it and sink the country altogether.
Biashara nyingi hata hivyo zilisalia kama zimefungwa na zile chache zilizofunguliwa, waandamanaji waliweza kuingia na kuendeleza visa vya wizi, bidhaa zikiporwa. Aidha, serikali kuu na serikali ya kaunti ya Nairobi zimeweza kupoteza mabilioni ya pesa baada ya kukosa kukusanya ushuru wowote kutoka kwa maelfu ya wafanyabiashara jijini Nairobi. Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.